Nilibahatika kuitwa Ndongo Sumbu Makina, ni mkazi wa Marimbe. Nimehitimu mwaka huu shahada ya sheria. Kutokana na kwamba baada ya kuwa nimehitimu, changamoto ya utafutaji wa ajira ikawa ni changamoto kubwa kwangu, nikalazimika kuona namna nyingine ambapo maisha yanaweza yakaenda. Nikaangalia kwa mazingira ninayoishi, rasilimali kubwa na jambo kubwa ambalo linafanyika kwenye maeneo yangu ni Ziwa Victoria, ambalo sasa wakazi wa eneo hili wanafuga samaki na wanafanya shughuli za uvuvi. Sasa mimi nikaangalia pia sera ya nchi ya sasa hivi ipo kwenye mpango wa uchumi wa bluu. Sasa nikawa nimeshawishika kuunda kampuni ambayo inajishughulisha na ufugaji wa samaki kwa njia ya kisasa, kwa njia ya vizimba, ambapo pia nikaunda vikundi mbalimbali ambavyo vya watu kuanzia watano na kuendelea. Vikundi vile vikajiunga kwenye kampuni yangu. Kampuni yangu ikawa na zaidi ya watu vijana 65. Sasa vijana hawa wanajishughulisha na ufugaji wa samaki. Kwenye vijana hao kuna baadhi ya vikundi ambavyo vimekopesheka kwenye pesa za halmashauri ya jiji la Mwanza, ambapo ni pesa ambazo zimerudishwa juzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana. Kwa hiyo vikundi hivi vinaendelea na shughuli hii ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba na vingine ambavyo vinatarajia kuomba tena mkopo ili viendelee kufanya shughuli hii ya uvuvi wa samaki na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Vijana ndilo kundi pekee ambalo taifa hili linawahitaji sana, kwa sababu vijana ndiyo kundi lenye nguvu. Kama ni kufanya kazi, vijana wana nguvu ya kufanya kazi. Kama ni kufanya biashara, vijana wana nguvu ya kufanya kazi sana. Lakini kama ni swala la mawazo, vijana ndiyo kundi ambalo wana uwezo kuform mawazo mazuri sana ambayo yanaweza akawa ni positive sana kwa taifa letu. Kwa hiyo waendelee kuwa na mawazo hayo na wayafanyie kazi mawazo hayo, wasikae na mawazo halafu wakawa hawafanyii kazi, yatakuwa ni mawazo mfu ambayo hayatakuwa na tija tena kwa taifa letu na kwa wao wenyewe pia.
Kwa majina naitwa Poro Isaac Msaraba, ni mkazi wa Mwanza. Mimi ni msomi ambaye nimemaliza shahada yangu ya kwanza ya mipango ya maendeleo ngazi ya mikoa. Lakini pia mimi licha kutokupata ajira serikalini, lakini niliamua kujiajiri, nikaanza kufuga kuku, ufugaji wa kuku, na hadi sasa nina kuku zaidi ya 170 ambao sasa nimeajiri vijana kama watatu, lakini pia nalipa kodi kwa nchi yangu. Kwa hivyo sasa unaweza ukaona namna ambavyo sasa nchi yetu ikipata vijana ambao wataamua kujishughulisha wenyewe na kutokutegemea ajira serikalini, tunaweza kufanya mambo makubwa kuisaidia nchi yetu, kuipatia pato kwa kulipa kodi zetu, lakini kwa kupunguza wimbi kubwa la vijana watafuta kazi serikalini. Tunaweza kuajiri vijana ambao ni watatu na wenyewe wanasaidia familia zao kupitia ajira hii.
Kwa majina naitwa Idrisa Tunze, ni mkazi wa mkoa wa Mwanza. Mimi shughuli yangu kubwa ni kilimo, lakini nafanyia wilaya ya Sengerema. Nalima kilimo cha mpunga na soko langu kubwa nawauzia wafanyabiashara wakubwa wanaokuja huko huko Sengerema pale tunawauzia. Lakini kwa serikali support niloipata, kwanza kwenye masuala ya kodi hatusumbuliwi sana, kwa sababu awali tulikuwa tunatozwa gunia moja kama 2,000 kwa ajili ya kutoa shamba hadi kupeleka mjini store. Lakini sasa hivi changamoto hiyo imetoka, serikali imefanyia kazi. Lakini pia nategemea kukopa mikopo hii ya 10% kwa ajili ya kuendeleza sasa. Awamu ya kwanza nilianza kwa mtaji wangu ambao ulikuwa ni mdogo tu na nililima kiasi kidogo kama cha eka 5. Kwa hiyo nategemea baada ya kupata mkopo wa serikali na tayari nimeshaanza process, kwa hiyo naweza mwaka huu nikaongeza uzalishaji. Lakini pia mbali na kuongeza uzalishaji pia lakini nikatafuta mitaa, nikapata mitambo pia kama mtambo wa kupiga mpunga pamoja na mtambo wa kuweka package kwa maana ya kushona viroba.
Sisi kama tungekaa kama mabeki wazuia goli huku, tuwasukume vijana wetu waende, wakikata tamaa tuwaambie mnaweza, wakiona kwamba hawawezi tuwaambie kwamba mnaweza. Hiyo sauti yetu sisi itawafanya wapige hizo mbio haraka sana, wafike mahali ambapo sisi Mimi na ninyi tunaweza tusifike. Kwa hiyo sisi tuwaungeni mkono wazo hili, na kwa sababu naamini kwamba ni wazo pia ambalo naamini wanaliunga mkono pia viongozi wetu wa serikali, kwa sababu nchi yoyote viongozi wanatamani kuona watu wao wanapiga hatua na kuvuka mipaka ya yale ambayo yapo. Mimi niwatie moyo sana wenzangu mnaonisikiliza, tuwasaidieni vijana wetu kuona ya kwamba mpaka hauishii pale kwa yale unayoyafahamu. Yale unayoyafahamu ni elimu unayotoa darasani na yale uliyofundishwa na yule aliyefundishwa pia. Lakini pia mtu kuwa na creativeness maana yake ni kwamba na mimi nataka kitu ambacho wengine watakifuata, ambacho hakikuwepo, na inawezekana kwa sababu akili hii ni hiyo hiyo tu. Kichwa cha Mark Zuckerberg ni kimoja tu, na kichwa cha Sekelo ni kimoja tu, na cha Kabeke ni kimoja tu, hivyo hivyo tu, tofauti rangi tu, ukitoboa ubongo ni ule ule tu, IQ zinatofautiana, lakini uthubutu, tukiweza kuwajengea vijana wetu uthubutu na tukawazungushia wigo wa kujiamini, unaweza ukashangaa hata katika nchi ya Tanzania tukapata watu ambao watatengeneza mifumo ambayo itaigwa duniani kote.
Dunia sasa inachukua mwelekeo mwingine. Mwelekeo wa dunia sasa ndio mwelekeo wa Instagram, wa Facebook. Vijana wako huko, tunafanyaje? Wewe unakuja na fikra sasa, tuwajengea vijana uwezo, wale ambao tayari wana ubunifu mzuri watambuliwe. Hili ni jambo kubwa sana, sasa sisi tukuunge mkono.
Shirikiana sana na platform ya Samia Love ambako ni upendo wa Mheshimiwa Rais unaoambaa kote Tanzania. Tunashirikiana aina hiyo ya upendo ifanye nini? Aina hiyo ya upendo iibue vipaji ambavyo vipo, lakini watu wengine wote duniani wapate kuviona. Sisi Wakristo tunaita shuhuda, na nadhani Waislamu pia wanaita ni shuhuda pia, kwa sababu kijana na ushuhuda basi apate fursa ya kutoa. Tarehe 22 mwezi huu wa 11, tunategemea tupate fursa ya vijana wanaotoka ukanda huu wa Ziwa Victoria, Mwanza na mikoa inayozunguka waweze kuja pale kwatunza, tukishirikiana na television ya Azam na zingine, waweze kuzungumzia vitu ambavyo wao wamevitengeneza na wamevibuni na vinaisaidia hii nchi. Iwasaidie vijana ambao wamekaa kulalamika, kulaumu, wajifunze kwamba kumbe miongoni mwa sisi wenyewe kuna kitu kikubwa sana tunaweza tukaijenga hii nchi.